Mfumo mpya ukatengeneza nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ambayo hatukutaka tuiguse ni nguzo ya club na hierarchy yake, kuanzia mkutano mkuu, bodi ya wadhamini, excom na secretariat. Tukaongeza nguzo nyingine mbili. So Young Africans mpya ina pillars tatu, ina nguzo tatu. Ina Yanga Sports Club, ina Yanga Sports Club Company Limited na ina wawekezaji. Hawa wawekezaji na klabu ya Yanga watakutana katikati kwenye kampuni mpya, na kampuni hiyo itakuwa inamilikiwa na asilimia 100 za Yanga, lakini kampuni hiyo itauzwa asilimia zake 49 kwenda kwa wawekezaji, itabaki na 51 zinazobaki kwa umiliki wa Young Africans. Na katika hiyo kampuni chini yake kutakuwa kuna bodi yenye watu tisa. Watano wanatoka klabu ya Young Africans kwa kuwa Young Africans ndio majority shareholders, na wanne wanatoka kwa wawekezaji kwa kuwa wao ni minority shareholders. Na mgawanyo wao wa watu hawa watano wanaotoka Young Africans, tulihakikisha Young Africans inapata haki ya kwanza ya kumiliki taasisi hiyo. Mwenyekiti wa bodi ndiye mwenyekiti wa klabu ya Young Africans, kwa maana rais wa klabu ya Young Africans moja kwa moja kwa nafasi yake atakuwa mwenyekiti wa bodi. Wanabakia wanne katika watano wanaotoka Young Africans. Mmoja atachaguliwa na bodi ya wadhamini ya klabu ya Young Africans, wawili watachaguliwa na kamati ya utendaji ya Young Africans, na wa mwisho wanne atakuwa ni mtendaji mkuu kutokea kwenye klabu ya Young Africans. Jumla wanakuwa ni watu watano. Na upande wa mwekezaji watakuja watu wanne ili kutimiza idadi ya watu tisa. Na hawa watu wanne wanakujaje? Asilimia 49 za Young Africans Company Limited zitakazouzwa kwa wadhamini, kwa wawekezaji, zitagawanywa mara nne zile shares, kwa maana 49 gawanya kwa nne. Mwenye share 12.25 atakuwa na kiti kimoja kwenye bodi ya Young Africans Sports Club Company Limited. Kwa hivyo tukiuza share zetu 49 ndio kwenye bodi watakuja watu wanne. Tukiwa hatujaziuza, bodi ile itakuwa na watu watano kutoka Young Africans na inaweza kufanya kazi zake na ikajiendesha. Mmeipata vizuri wanachama? Mfumo huu ni kuhakikisha haki za Young Africans zinalindwa. Hatuwezi kuwa na rais wa club mwenye vision yake alafu mwenyekiti wa bodi akawa mtu mwingine naye ana mission yake. Hatuwezi kuwa hivyo. Mfumo wetu ni wa kisasa kuhakikisha matakwa ya Young Africans kupitia Excom na mkutano huu ambayo ndio heshima ya klabu yetu, matakwa haya yanakwenda kusimamiwa na mwenyekiti wa klabu kwenye bodi ya wadhamini.